Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na baraka zake. Leo nimebahatika kumtembelea shekhe wangu Sheikh Muhammad ibn Yahya, Allah mtukufu amhifadhi yeye pamoja na ahli zake. Lakini sikuona hivi hivi bure nimwache, lakini nikataka atupe zinga la zingatio ambayo iwe faida yetu sisi fi dunya wal akhirah. Leo hii Sheikh Muhammad, vijana wengi wamekuwa wakiacha Qur'ani, wakishughulikia mambo ya miziki, wakishughulika na magemu. Naomba wape nasaha ili iwe faida ya kwao wao pamoja na mimi, ili tupate kufaulu katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala.
Shukran. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa hakika suala hili limeshamiri katika kona zote za dunia, nchi zote duniani wameacha usia na maelekezo tuliokuja kupewa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na wamejiingiza katika harakati na mambo ya kisasa na mambo ya kidunia. Wameacha yale ya kushika, wanachukua ambayo si ya kushika. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alituhusia baada ya kupata watoto pale aliposema, alimu auladakumul Qur'an, wafundisheni watoto wenu kuisoma Qur'ani, fa innahu awwala ma yanbaghi an yutaallama min ilmi llahi hu, hakika elimu ya kwanza anayotakiwa asomeshwe mtoto ni hiyo Qur'ani. Leo sisi elimu ya kwanza tunaiacha, tunawachukua watoto wetu tunawapeleka katika sehemu nyingine ambazo hakuna elimu. Matokeo yake watoto wanasikiliza miziki, matokeo yake watoto wanakuwa watukutu, adabu hawana, wanakuwa ni kero nyumbani, baada ya kuwa ni msaidizi wa nyumbani pale mtoto. Kwa hiyo mimi naona au naomba kwa wazazi turudi katika asli yetu, tushike mafunzo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kufanikiwa juu ya hilo.
Barakallahu fik. Naam, na mimi napata zinga la zingatio kuwa sisi vijana inabidi tushikamane na Qur'an ili tunyoke katika njia iliyo sahihi. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.